Kwingineko ambako shirika la utangazaji nchini KBC linashirikiana na bodi ya kuratibu filamu kutoa hamasisho kuhusu filamu zinazowafaa watoto ili kuhakikisha hawaathiriki na vipindi visivyofaa.
Wazazi watahamasishwa kuhusu mbinu za kuhakikisha kuwa watoto wao hawadhulumiwi kupitia filamu hizo kufuatia mabadiliko ya kiteknolojia.
Yanajiri huku mamilioni ya wanafunzi wakiwa katika likizo ya miezi miwili kabla ya sherehe za Krismasi.
Ijumaa asubuhi, shirika la utangazaji nchini KBC na bodi ya ukaguzi wa filamu nchini zilitia saini mkataba wa ushirikiano wa kuwahamasisha wazazi kuhusu aina ya filamu ambao wanao wanafaa kutazama ikizingatiwa mabadiliko ya teknolojia.
This is a very important collaboration and partnership between KBC and KFCB. And the most important thing is the one government approach on issues. There is a lot of work the team here is doing, but if we partner, they can do more.
Kaimu mkurugenzi mkuu wa KBC Samuel Maina aliyehudhuria hafla hiyo alisema pia watawahamasisha wazazi kuhusu jukumu lao kuhusu kuchagua aina ya filamu na vipindi ambavyo watoto wao wanapaswa kutazama na vilevile mitandao inayowafaa.
We need to enhance our partnership on this area so that we protect our children. Online services, when you have internet in your house, it is incumbent us to keep reminding our parents and guardians and those caregivers, those who are taking care of our children, you monitor what are they consuming.
Bodi ya ukaguzi na utathmini wa filamu nchini imepongeza hatua hiyo ikisema ushirikiano huo ni wa muda mrefu kati ya mashirika haya mawili ambao utawalinda watoto dhidi ya kutazama filamu zisizowafaa.
Such that we enlighten the public, the general public, be it content creators, be it parents, be it children, on how they can really have the best experience on this particular platform without corrupting the moral fabric of our nation and also eroding away the social and cultural aspects.
Pia utasaidia kuhakikisha uzingatiaji wa masharti ya bodi hiyo.
Concerns of compliance as something that has come to our attention, and with this we really wanted to have this forum that we start a conversation on how we can attain compliance.
KBC itatumia vituo vyake kutoa ufahamu na kuhakikisha masharti yote yanazingatiwa.
And if there is any area we can collaborate, and especially you people using our platforms on radio stations to educate people on compliance, that is an area we can provide airtime.